Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, bila shaka mnakumbuka kuwa katika Agano la Kale Mungu alijiteulia taifa maalum likawa taifa lake teule, na hilo ni taifa la Israeli. Na Mungu alifanya agano na taifa hili, akawaambia kwamba wakizishika amri na maagizo yake watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Sisi pia ni taifa teule la Mungu, ni taifa la Agano Jipya, taifa ambalo Kristo amejipatia kwa kujitoa bila kujibakiza ili atukomboe. Sisi ni taifa jipya la Mungu tulionunuliwa kwa bei ya damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Lile taifa la kwanza la Mungu, pamoja na kupewa ahadi nzito, walikuwa vigeugeu, hawakubaki waaminifu kwa Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu aliruhusu wasambaratishwe, wanyenyekeshwe, wapelekwe uhamishoni. Somo letu la kwanza leo kutoka kitabu cha Nabii Nehemia linatukutanisha na Waisraeli ambao wamerudi kutoka uhamishoni. Kule uhamishoni Waisraeli walikosa mambo muhimu. Walikosa hekalu, mahali ambapo walitolea sadaka, mahali ambapo walimuomba Mungu, mahali ambapo waliomba baraka na neema ya Mungu. Kule uhamishoni pia walikosa Torati, neno la Mungu. Na kule uhamishoni walikosa heshima na hadhi yao kama taifa la Mungu. Sasa wanapokuwa wamerudi kutoka uhamishoni, viongozi wao, kuhani, mfalme na nabii, wanawakusanya, na wanapokusanywa wanapata fursa ya kusikiliza neno la Mungu, wanapata fursa ya kuundwa upya, wanapata fursa ya mwanzo mpya. Na hilo kwa kuwa walilikosa kwa miaka mingi, linawafanya wajae furaha, lakini pia wajae majonzi. Ndio maana tunaambiwa kwamba walisikiliza neno la Mungu siku nzima, na kila waliposikiliza neno hilo wakabubujika machozi, machozi kwa hadhi waliorudishiwa, machozi kwa heshima yao kama watu wa agano. Na nabii anawaasa akiwaambia, siku hii wanaposikiliza tena neno la Mungu, isiwe ni siku ya majonzi, sio siku ya kilio, ni siku ya furaha na sherehe. Nanyi wana michungwani, Mnaosikiliza neno la Mungu, nanyi wana Michungwani mnaotabaruku kanisa, nyumba ya Mungu, leo sio siku ya uchungu, ni siku ya sherehe, siku ya furaha, siku ya kumshukuru na kumtukuza Mungu. Lakini tujikumbushe vizuri, tumesema leo tunatabaruku nyumba ya Mungu. Kumbukeni kuwa neno kanisa ambalo ni nyumba ya Mungu lina maana tofauti tofauti. Nitagusa tu maana mbili. Maana ya kwanza ni kanisa watu. Ninyi wana Michungwani ni kanisa. Ninyi wana Michungwani ni watu wa Mungu. Kwa hiyo mna haki ya kujibainisha kama kanisa la Mungu, kama watu wa Mungu, kama watoto wa Mungu. Lakini kuna maana nyingine ya kanisa. Kanisa pia ni jengo, nyumba takatifu ambayo imeandaliwa na kuwekwa maalum kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu na watu wake. Ni nyumba iliyowekwa wakfu na kutengwa kwa namna ya pekee kusudi itumike tu kwa ajili ya mambo matakatifu: sala, maadhimisho ya sakramenti, maadhimisho ya Ekaristi Takatifu na maadhimisho ya mambo mbalimbali yanayogusa maisha ya Mkristo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunapoliweka wakfu kanisa hili, tunalitenga, tunaliweka maalum, tunalikabidhi kwa Mungu liwe mahali patakatifu, mahali pa sala, mahali pa ibada, mahali pa kusikiliza neno la Mungu, mahali patakatifu. Na kwa sababu hiyo ninawaalika na kuwaasa mupaenzi na kupaheshimu mahali hapa. Ninawaasa na kuwahimiza mtunze kanisa hili, msilitumie tena kama mahali holela, mahali ambapo mnaweza kupita pita, kuvinjari vinjari na kufanya yoyote mnayotaka. Mnapoingia katika kanisa hili, heshimu utakatifu wake, heshimu mahali hapa, mwabudu na kumtukuza Mungu katika patakatifu pake. Leo tutaliweka wakfu kanisa hili kwa matendo yafuatayo. Kwanza, tumeshaanza kwa kulibariki. Tumelibariki kanisa na ninyi wana kanisa kwa kuwarashia maji ya baraka. Maji mliorashiwa yanawakumbusha ubatizo wenu. Lakini kanisa hili ambalo kuta zake ndani na nje limerashiwa maji ya baraka, leo tunaweza kusema ni kanisa lililobatizwa, ni kanisa lililotakatifuzwa. Tungeweza tukaishia kwenye tendo hilo la kulibariki kanisa kwa kulirashia maji ya baraka. Hiyo ni baraka ya kawaida. Lakini kama mmesikiliza vizuri, tangu nianze kuhubiri nazungumza juu ya kutabaruku. Tendo la kutabaruku ni tendo zito, ni tendo la kuweka wakfu, Ni tendo la kutenga, ni tendo la kutakatifuza kwa baraka ya pekee, na tutalitakatifuza kwa baraka ya pekee kanisa hili kwa kufanya bado mambo yafuatayo. Kwanza, tutaliombea kwa sala maalum, sala ya kuweka wakfu, sala ya kutakatifuza, sala ya kutenga na kuweka maalum kuhusu yale yaliyo matakatifu tu. Lakini pia tutalitabaruku kwa kulipaka kanisa hili na altare hii mafuta matakatifu ya Krisma. Kitazama kwenye kuta za kanisa lenu, mtaona kuna maeneo ambamo vimewekwa misalaba na viangio vya kuweka mishumaa. Hayo ni maeneo, hizo ni sehemu zitakazopakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Kumbukeni kwamba mafuta matakatifu ya Krisma ni mafuta yanayowekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu na yanayotumika kwa sakramenti kadhaa. Kwanza, mafuta ya Krisma yametumika katika ubatizo wetu. Wewe ulipobatizwa ulipakwa Krisma, ukafananishwa, ukaunganishwa na Kristu ili upate kuwa Kristu mwingine. Ulipopata kipaimara ulipakwa mafuta ya Krisma, ukapewa nguvu ya Roho Mtakatifu upate kumtangaza Kristo. Mtu anapopewa daraja takatifu ya upadre anapakwa pia Krisma mikononi mwake kusudi awe chombo cha Kristo cha kuwatakatifuza watu. Lakini pia mtu anapopewa daraja la uaskofu anamiminiwa mafuta ya Krisma takatifu utosini kwake na kupewa ukamilifu wa sakramenti takatifu ya daraja ili afanye kazi kama kuhani, kama nabii na kama mwalimu katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo pamoja na hayo niliyotaja, kanisa hili tunapoliweka wakfu tutalipaka mafuta matakatifu ya Krisma, nayo altare tutaipaka mafuta matakatifu ya Krisma, ili vitengwe na vitumiwe tu kwa yale yanayomhusu Mungu na watu wake. Katika somo la Injili tumesikia kwamba Yesu ameingia hekaluni. Na hekalu kama mnavyojua ni mahali patakatifu, mahali palipowekwa wakfu. Lakini Yesu amekuta kule hekaluni sokomoko, amekuta watu wanafanya biashara. Sasa unaposikia kwamba watu wamefanya biashara hekaluni, hebu ikustushe kidogo, hebu ikufikirishe, maana na wewe katika maisha yako inawezekana kuna biashara mbovu zinazofanyika ndani yako. Hebu jiulize, ni biashara zipi hovyo chafu zinazofanyika katika maisha yako? Naweza ikawa biashara ya ulevi, naweza ikawa biashara ya uzinzi, inaweza ikawa biashara ya kamari, inaweza ikawa biashara ya uongo, fitina na uchochezi, inaweza ikawa biashara ya lolote lile lisilompendeza Mungu. Sisi ni kanisa la Mungu, tusiruhusu biashara hovyo Zishamiri ndani yetu. Tupalilie tabia zilizo njema, mienendo iliyo safi, mienendo iliyo mitakatifu, mienendo inayomsifu na kumpendeza Mungu. Na kama vile Yesu alivyowafukuza wafanyibiashara kutoka hekaluni, Yesu anapenda kufukuza kutoka ndani yetu, kutoka ndani ya familia zetu, kutoka ndani ya jumuiya zetu na kutoka ndani ya parokia yetu biashara zote mbovu, matendo yote ya dhambi, matendo yote ya kufuru, matendo yote yasiyompendeza Mungu. Tutambue heshima yetu, wito yetu na hadhi yetu, na kusimama kidete tukijiheshimu na kuheshimika kama watu wa Mungu. Tunapotafuta kujiheshimu na kuheshimika kama watu wa Mungu, tutambue kwamba daima tunaweza tukawa katika hatari ya kusakamwa na dhambi. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Ndio maana ametuwekea sakramenti ya kutuganga, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio. Na katika kanisa hili naona mna masanduku mawili ya kitubio. Naomba ujiulize, je, wewe bado unathamini maana ya sakramenti ya upatanisho? Je, unafaidi sakramenti ya kitubio? Au unaruhusu biashara chafu ya dhambi ikusakame, ikugande na kukufanya uwe jalala na kukufanya uwe pango la yule mwovu? Wakristo wapendwa, tumieni vema fursa anazowapa Mungu za kuchuchumilia utakatifu, za kupata neema, za kuishi kama watu na watoto wake. Napenda niwapongeze wana Michungwani kwa kazi nzuri mliofanya ya kujenga kanisa hili. Basi mmelifikisha mahali pazuri hata likastahili kutabarukiwa. Naomba mlitunze, naomba mliheshimu, na naomba watoto wenu wafundishwe kulitunza, kuliheshimu na kulitumia vema kanisa hili. Nilisema hapo nyuma kidogo kwamba kanisa hili na altare vitabarikiwa, vitapakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Nidokeze pia kwamba ndani ya kanisa hili, ndani ya altare hii, tutazika masalia ya Mtakatifu Antoni Maria Claret. Kwa nini tunazika masalia ya watakatifu ndani ya altare? Tambue kwamba hilo sio tendo la kishirikina, ni tendo la imani ambalo linatukumbusha kwamba watakatifu ni wahenga wetu, ni wafuasi waliotutangulia, wamemfuata Kristu kiaminifu, wakastahili kuunganishwa na Kristu katika ufalme wake. Kwa hiyo tunapozika masalia ya mtakatifu ndani ya altare hii, tunazika masalia ya muombezi. Tunamuomba Mtakatifu Antoni Maria Claret atuombee tukue, tuimarike katika imani, katika ufuasi, katika utakatifu, ili nasi tuweze kukawa altare na makao ya Mungu.
Mtakatifu Antoni Maria Claret, utuombee. Amani ya Kristu iwe nanyi.